Hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu ya leo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. E bwana, moja kwa moja bila kupoteza muda, taarifa ambayo nimeweza kukuandalia katika siku ya leo ni taarifa ambayo basi inamhusisha mtu mzima Harmonize, Konde Boy aka Teacher Konde, kwa sasa unaweza kumuita Baharesa. Bwana, mtu mzito Harmonize leo ameweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonekana na Kajala wakiendelea kula bata. Bwana, picha hii imeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, kunako peji za udaku zikimuonesha Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wamepanda ngamia. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana basi na uhusiano wao kati ya Harmonize na Kajala, ambao mpaka sasa hivi bado tujasikia neno lolote kutoka kwa Kajala kama yeye na Harmonize wameshakwisha rudiana ama vipi, kama amemsamehe au bado hajamsamehe. Lakini Harmonize amekuwa bado akiendelea kulilia penzi lake baina yake na Kajala akimtaka arudi. Sasa tumekuwa tukiona picha zikiendelea tu kusambaa katika mitandao ya kijamii huku tukimwona Harmonize anaendelea kulilia penzi na Kajala akiendelea kukaa kimya. Sasa huenda ikawa ni picha tu ambazo wanazidi kuzitumia kuonesha kwamba wameshaweza kurudiana ama kuna kitu ambacho wanakitengeneza. Maana msanii Harmonize amekuwa ni mtu ambao hapitwi na mambo, amekuwa kila jambo anaitengenezea attention kubwa katika mitandao ya kijamii. Huenda labda kuna kazi inakuja labda yeye na Kajala, labda ambayo itaweza kumfanya ama kumtambulisha kwamba Harmonize na Kajala tayari wamesharudiana. Maana picha zinaonyesha wawili hao kila kukicha wakiwa hapo pamoja, lakini ukija katika mitandao yao ya kijamii Harmonize bado analilia penzi kwa Kajala na Kajala naye bado hajafunguka chochote wala kuonesha chochote. Sasa hii watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana na maswali wamekuwa hawapati majibu. Sasa nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, niambie una mtazamo gani? Zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, hadi tukutane tena next time.